Kuna kizuri zaidi ya Serengeti? Mwaka huu ni lazima tushinde tuzo ya dunia na tunaweza. Kwa hivyo nimetoa maelekezo kwa timu yangu ya marketing namna ya kufanya rebranding ya Serengeti, lakini pia kuibandika brandi hiyo katika balozi zetu kote duniani, lakini pia kuibandika tuzo hiyo kwenye maonesho yote ambayo nchi yetu itashiriki, ili Serengeti iweze kuibeba Tanzania kama ambavyo imeendelea kuibeba sekta ya utalii hapa nchini. Maana Serengeti ndio ya kwanza kwa mapato kati ya hifadhi zote 19 tulizonazo hapa nchini. Hakuna inayoishinda Serengeti. Hii ndio kinara. Kwa hivyo kama tutajipanga vizuri tukashinda na hiyo tuzo ya kidunia, basi ni wazi kwamba sekta ya utalii nchini itakuwa zaidi na zaidi kupitia umaarufu wa Serengeti. Na jambo la pili ambalo nilisema nitalisema kwenye eneo hili ni kwamba basi tuzo hii iwe chachu kwetu wahifadhi, viongozi na wananchi wote kwa ujumla kuendelea kuimarisha shughuli za uhifadhi hapa nchini. Tuendelee kuzitangaza zaidi pia hifadhi nyingine ambazo hazijafikia kiwango hiki cha Serengeti National Park, na tunaweza kama tukishirikiana. Lakini pia napenda nizungumze jambo lingine moja. Ndugu zangu, leo tunasherehekea mafanikio, lakini pia ni lazima tufahamu kwamba idadi ya watu inazidi kukua katika nchi yetu. Changamoto ya ardhi inazidi kuongezeka. Eneo ni lile lile, idadi ya watu inaongezeka, idadi ya mifugo inaongezeka, utaalamu unaongezeka, uchumi unakuwa, watu wanaendelea, watu wanataka kujiendeleza, wanataka kuendeleza maeneo yao. Zote hizi ni changamoto ambazo zinaikumba sekta ya uhifadhi na sekta ya utalii nchini. Lakini sekta hii ya uhifadhi ina faida kubwa zaidi ya utalii, faida kubwa zaidi ya utalii ambazo mara nyingi huwa hatuzizungumzii. Mojawapo ni kutoa hewa ya oxygen kutoka kwenye misitu, kukamilisha mzunguko wa mvua. Kwa hivyo tunapata mvua, tunapata maji, tunapata mito, tunapata maziwa, lakini pia kutoa mahala pa wanyama pori wengine kuishi, sababu hawawezi kuja kuishi huko ambako sisi tunazidi kuendelea, tunajenga mashule, tunajenga magorofa, tunajenga lami, tunaweka umeme. Viumbe vingine haviwezi kuja kuishi huku na sisi, inabidi vikaishi kwenye eneo jingine. Sasa ndugu zangu, dunia haiwezi kukamilika na kuitwa dunia kama ambavyo Mungu aliiumba bila kuwa na viumbe vingine vinavyoishi.